Siamini eti tumeacha maadui zetu wakaenda.
Leo nilikuwa naona giza angani. Kama si Malkia Samira kingesemwa.
Tunatakiwa tunywe damu, maana ni muda mrefu sana hatujapata.
Kweli, maana nguvu zetu huwa nyingi tukinywa damu.
Alafu tuingie vitani rasmi ndo wajue mambo kubadilika.
Nataka tuache historia huku duniani ili iwe funzo, wakome kutufuatilia.
Na ujue Rio ni adui yetu, maana yeye ndo alichukua hekalu na kurudisha duniani.
Huyo Rio tumue, alafu hekalu ya siri tutaitafuta yenyewe.
Tuko na siku 3 tupate hekalu.
Zikipita hizo siku tatu, kwani nini kitatokea?
Tutakosa wale vijana migingo.
Oh, nimekumbuka. Mizimu wa zindiko inahitaji kuchukua roho zao.
Bidii yetu ndo itakayotusaidia.
Tuondoke tukaanze kazi.
Mbona mlienda vitani kizembe, nusura muuliwe?
Mimi nilikuwa nimemshinda, lakini ndiposa alipotaja jina la malkia wake, hapo ndipo kiliponiramba.
Sikujua kama vita itakuwa vile. Niliona venye ulitupa nguvu, basi kazi yetu ni kuwapiga kombora.
Tatizo lenu nyinyi hamkutumia akili, ndiposa mkafeli.
Lakini bado tuko na nafasi ya pili, kwa hiyo usijali.
Nisikilizeni, Chunari na Rabna wako huko duniani, wanataka kushika watu ili wanyonye damu waongeze nguvu.
Na hiyo si ni hatari, maana juzi waliua watu. Inatubidi tufanye kitu, maana kutaharibika
Macho watu wa mtaa wanatuangalia sisi, kwa hiyo tuwasaidie vilivyo.
kabisa, maana taharuki imetanda mtaani kwetu.
Itanibidi nitoe hekalu alafu nianze kumtafuta Chunari ili nimganishe tena kwenye zindiko.
Hapo kazi itakuwa imekwisha na watu wataishi kama zamani.
Itatubidi tufanye hivyo, lakini kwa sasa hii tuangalie watu ili wasiuliwe.
Natafutwa, nimemsaliti Chunari.
Pole sana. Kwa hiyo utafanyaje kujilinda?
Sina jinsi, yeye ndo alinifufua, kwa hivyo ana uwezo wa kuniregesha kaburini.
Kwani ni yake apate hekalu ili iweje?
Hekalu na ufunguo wa majini ndani yake. Sasa akiipata pate damu ya haki ndani yake, ujue kumeharibika.
Mbona mwakataza ufunguo usimuwape?
Tukiwapa ufunguo, atafungulia majini wote waje duniani kuua watu.
Kumbe huo ndio mpango wao, basi msiwape hekalu.
Sidhani kama ataipata tena, maana iko kwao.
Naombea mshinde vita, Chunari arudi kwao.
Nataka mnisikilize nyowe watoto tena kwa makini.
Ah, mbona watuita watoto lakini kwani sisi twatambaa?
Huu mtaa sio mzuri, kwa hiyo ingependeza zaidi kama nyinyi watu wawili mngerudi nyumbani.
Ni hatari gani? Mbona sisi hatuijui?
Mambo yakiwa sawa nitawaeleza.
Kwa hiyo hicho kitu ni cha siri.
Maswali hayatawasaidia, na kama pia mtaki kurudi nyumbani basi ni sawa.
Usijali kaka, mi binafsi nimekuelewa.
Vizuri kama umenielewa binti.
Kama nilivyokuambia, leo ni siku mbaya.
Sasa simuwazuia wasije duniani.
Usione ni kitu rahisi, wefanya kama nilivyokueleza.
Sasa mpaka lini mambo ndo yawe sawa?
Sijui, lakini ndio tutalifanyia kazi ili muishi kwa amani.
Fanya haraka, maana tumechoka hii hali.
Elewa, lakini nina ndoto ya kuwa na wewe.
Acha mambo yako, kuwa serious.
Mizimu ya zindiko itawalinda shari ya Chunari.
Hivyo ndo nilikuwa nataka kusikia.
Kwanza Sudi, pole. Najua juzi nilijifanya sikujui, lakini naomba unisamehe. Unajua sisi tena ni binadamu na binadamu hajakamilika.
Kweli kabisa, maana sila sitasaidia chochote ndugu yangu.
Unalosema ni kweli, lakini kuna jambo nataka nikushirikishe kama utojali Sudi.
Niko tayari kwa lolote mimi, hata sasa sijui nijiteje, yaani nachanganyikiwa.
Jambo lenyewe nilikuwa nataka tutoroke huu mtaa huu, tuende zetu Migingo. Je, hilo wewe walionaje Sudi?
Ni kweli, na hata kama nikuuliwa basi tungeuliwa kitambo, maana sasa tumemaliza mwezi na nusu.
Na ni kweli, maana hatuwezi kosea mizimu alafu itulie hivyo tu.
Hau yaone kitua mrantana tamka hajachukua hekalu mwenyewe.
Unajua nini Sudi? Ile hekalu ndio atulinda, ndio maana wanashindwa kutuua sisi wale.
Wajaribu ndio wajue migongo kusema nini.
Sudi, tumepitia mitihani mingi na bado tuko hai. Wewe Sudi, hapo hauoni kuna jambo hapo ambalo cheki wewe mwenyewe fikiria wewe.
Kweli kabisa, turudi nyumbani tukaongeze nguvu, tuje tushike hekalu yetu.
Kweli tuanze safari saa hii kabla jua halijazama.
Hivi utajisikiaje ukisikia Shela atakuua ili apate mafanikio?
Kwa nini anitumie mimi kwa kupata mafanikio yake?
Hivyo ndivyo Shela atasikia kama akijua unataka kumuua.
Nani alikueleza kwamba mimi nitakumua Shela?
Hayo hakuhusu, lakini kama ukijua tutakuangalia, na ole wako mguse Shela, basi utajua haujui.
We, hayo mambo yangu nitafanya, hakuna kitu mtanifanya.
Hiyo siku ikifika ndio utajua kwa nini wananiita Zela gusa unase.
Nyinyi kwangu ni vitoto sana. Eti mnitishie mimi? Ala, subutu.
Mimi nimeambiwa nikufikishia habari, na ole wako ukijaribu kumgusa Shela, hapo ndipo utajua upande wa pili wa mjukuu aliyeshindikana.
Kijana maarufu Albert and Fred, navovitafuna hata nikivitema kuku hawezi vimeza.
Usitake kubishana na mizimu ya Sindiko. Alafu huo mdomo wako chunga, tauponza.
Bure kabisa.
Nachokitafuta mkiona ni cha haki, wala kitawasaidia.
Oh, ni wewe. Udogo vipi? Mbona cheki watufuatilia sana bro? Vipi mbo? Kwani watudai wewe?
Kweli ndio ukitugusa sai utajua mizimu ya migongo kusema nini.
Hizo zenu ni mbwembwe tu. Nasikizeni niwaambie, geuzeni kwa zenu mrudi mlikotoka.
Aturudi, pata mambo yako sawa.
Hivi niwaulize, mna uhakika mtafanikiwa kurudi kwenu?
Kabisa bro. Unajua wenyewe hivyo basi. Achana na sisi kabisa yani.
Mliacha alama kwa mizimu ya Zindiko, hivyo basi lazima damu zenu tuzichukue.
Oh, jaribu. Ndio ujue cheki tulikuwa tumeficha kucha tu sisi.
Naitwa Sudi, kibasi kilicho na kutu. Usinijaribu, kwani kitoa kifaa asirejeshi.
Labda iwe mimi si mjukuu wa Zindiko, na kama muona mwazaondoka, je, iko wazi, ondokeni.
Sudi, sisi ni nyota ya Migingo, hivyo basi tuondoke zetu, achana na yule.
Kweli tumewachoka, twenzetu.
Ni wewe tena leo unajipya gani?
Nimekuja kukuaga kama unaondoka duniani.
Sasa mimi itanisaidiaje? Naondoka duniani uenda wapi?
Usijali, na leo ni siku mbaya kwako.
Kivipi? Bado sijakuelewa.
Watu wabaya wanakuja kuchukua roho yako.
Acha kunitishia, lakini sio
Pole sana, maana siwezi kusaidia.
kama uwezi niache na mambo yangu. Nyinyi mabinti wawili, mbona mko hapa? Kwani hamuogopi?
Tuogope nini ambacho hatujawahi kukiona?
Vizuri sana. Mimi naitwa Rabna, mtoto wa Malkia Samira.
Acha shobo, kwani sisi tumekuuliza?
Kama ni mtoto wa Malkia ndo tufanye nini?
Huruma sio tabia yangu, kwa hiyo mlichokitaka nitawapa.
Utupe nini sasa? Kwanza fata maisha yako.
Una ujasiri na maringo, lakini ujue mimi na uwezo wa kufanya usiongee mpaka mwisho wa maisha yako.
Wacha kututisha.
Kilichonileta hapa ni damu zenu tu.
Eti damu zetu wechizi ni?
Ondoka kwanza kabla hatujakupura mawe.
Leo ndo siku yenu ya mwisho ya kuona jua.
Kijana, acha kufuatilia Fredi kwa uzuri ili usione kuzimu kwa vipi.
Aliyekutuma nadhani pia aliangalia mahali pazuri pa kukusikia.
Mimi ndo mtoto wa msiri, ukitaka kujua siri zangu basi kaidi amri yangu.
Nadhani wewe mimi unijui vizuri. Alafu huo upuzi wako wewe pamoja na mzee Gunga na Fredi, naona mimi nitaukomesha huo.
Oh, unadhani mimi ni hao majini unawatishia? Kwenye nimetoka nimechanjwa na vijembe 100 na nimetafuna mizizi yenye ukitafuna wewe must ufe.
Oe, sasa mimi hayo yananihusu nini? Nijaribu nikupeperushe kama karatasi. Oya we, oya we, usicheze na watu siwajua. Kijana, utaumbuka.
Wewe, hizo ni sifa za kike. Mimi ndo Roni, ningiapo sipo nitokapo.
Oya we, naitwa Nilan Kidi. Sela gusa unase. Alafu sikia nikwambie, usilazimishe 9 iwe 6. Eka hilo akilini.
Naondoka, lakini kwa ukijua usiwe kama mbuzi, uruke moto uache mkia nyuma.